Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa takatifu. Leo tunaadhimisha Dominika ya 21 mwaka B wa Kanisa. Neno la Mungu Dominika hii linatuuliza msimamo wetu wa kiimani. Kristo baada ya majuma takriban manne kutulisha neno kuhusiana na mwili wake, kuhusiana na Ekaristi Takatifu, katika Injili ya Yohane sura ya 6, wengi waliona neno hilo ligumu wakaondoka. Anatuuliza na mimi na wewe leo hii, je, na sisi tunataka kuondoka? Ombi langu na sala yetu iwe ni kujibu kama alivyosema Petro, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Tuweze kuona huo umuhimu na ulazima wa kumfuata Kristo, kwa kuwa yeye anayo maneno ya uzima wa milele, na tusadiki kwamba yeye ni mtakatifu wa Mungu. Katika misa hii tuna nia zifuatazo. Tunawaombea marehemu Sturi Deogratias Mbiku, marehemu John Raphael Kasmir Kuhenga, Juliana Nikas, Liberatus Ngusa, Scholastica Kuhenga, Fidelis Ngusa, Wolfram Mayombo, marehemu Kulwa Masunga, Mzee Focus Tarimo na Mlengi Kulwa Masunga. Sali kwa nia maalum na mwanakristo mmoja kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu, kuomba huruma ya Mungu na ulinzi kwa familia yake, kuomba rehema na msaada wa Mungu kwa ajili ya nchi yetu na taifa letu katika nyakati tulizopo, kumshukuru Mungu kwa mema mengi anayomtendea, pia kuiombea familia yake amani na mshikamano. Anamshukuru Mungu kwa siku yake hii ya kuzaliwa. Na pia basi tuendelee kujiunga na wanajimbo wote Dar es Salaam kuiombea roho ya marehemu Padre Paul Waule aliyefariki dunia siku ya Jumatano, apumzike kwa amani. Tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Hayo unayoahidi, ili katika ulimwengu ugeugeu mioyo yetu iwe kunako furaha za kweli. Tunaombayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Yoshua sura ya 24 aya ya kwanza mpaka ya pili, aya ya 15 mpaka ya 18 b. Yoshua aliwakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, na wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliyopita katikati yao. Basi kwa sababu hiyo sisi nasi tutamtumikia Bwana, maana yeye ndiye Mungu wetu. Neno la Bwana. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wafurahi.
Uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya, aliondoe kumbukumbu lao duniani. Walilia, naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote, haukuvunjika hata mmoja. Uovu utamuua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Mtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo mke nao wawatii waume zao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu, lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu, lisiwe na mwaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Neno la Bwana.
Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Haleluya.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Watu wengi miongoni mwa wanafunzi wa Yesu waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, Je, neno hili linawakwaza? Itakuwaje basi mwonapo Mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo Ni nani wasioamini? Naye ni nani atakayemsaliti? Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, Je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele, nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Neno la Bwana. Neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Tujiulize na sisi, yako maeneo kadhaa, ziko nyakati fulani fulani tulipopewa neno la uzima, tulipoelekezwa kuhusu imani yetu, tulijiuliza kama hivi: neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulipokea? Tukiangalia nyakati tulizopo, yako mazingira mengi ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo tunajaribu kusema neno hili, na mara nyingi mimi nawashawishika kuona kwamba tunafikia kuweza kusema au kuhoji namna hii ni kwa sababu tuko katika jamii yenye makelele mengi na wanafunzi wengi na walimu wengi ambao hata wengine si wajuzi katika nyanja hizo tulizopo. Ndugu zangu, masuala yanayohusu afya watatujibu watu wa afya. Masuala yanayohusu uchumi watatujibu watu wa uchumi. Wamebobea huko, ndio mahali pao. Masuala yanayohusu sheria, tunao wanasheria, watu wameenda shule miaka kadhaa wamejifunza, wengine wanaenda mpaka shule ya sheria sijui baada ya kumaliza, wengine wanafanya ili waweze kubobea huko, ndio kwao. Masuala ya imani, wapo waliobobea huko, wamesoma mambo mengi kufafanua kuhusu imani. Lakini tunashuhudia nini katika jamii tunayoishi leo hii? Ikitokea jambo, kila mmoja ni mzungumzaji na kila mmoja anataka kuelekeza wengine. Na bahati mbaya katika ulimwengu huu wa mitandao ya kijamii, mtu ameshapata mawazo yake tu kaibuka huko, basi tunatupiana na tuko rahisi kweli kuyapokea na kuyasadiki hayo ambayo tunayaona huko. Mwishoni ni mkanganyiko. Mwishoni tunaona neno hili ni gumu, ni nani anayeweza kulipokea? Jiulize leo hii katika changamoto inayoendelea katika jamii yetu, dunia nzima, kuhusu korona, tumsikilize nani? Tusikilize mapadri? Sio mtaalamu wa afya. Sasa nitakwambia wasikilize wanaohusika na afya, wasikilize wabunge au mawaziri. Hapana. Wataalamu wa afya wanatuambia nini katika haya?
Lakini kwa nini leo hii kachanjwe, usiende kuchanjwa, kafanye hivi, vaa barakoa, usivae barakoa, sui? Jamani, inashindikana nini kuweza kutii kinachoelekezwa na yule ambaye ndio kazi yake? Ni kwa sababu tu kwenye ulimwengu huu niliosema, makelele ni mengi, wajuaji ni wengi, waelekezaji ni wengi, tunashindwa kwa kwenda. Tunaona neno ni gumu, nani awezaye kulifuata? Katika mazingira hayo hayo ndivyo tunaona hata katika mwelekeo wa kiimani. Tuko katika jamii ambayo inajaribu kwa namna nyingi sana kuifanya imani ikubaliane na jinsi ulimwengu unavyokwenda. Na wakati mwingine tunapojaribu kurekebisha, kurudisha hali ikae sawasawa, wengi tunaona kwamba kanisa labda liko nyuma, kanisa litaki kuendana na wakati, tunaona kanisa ni la kihafidhina, haiwezekani kabisa kwa sababu maneno yake ni magumu. Leo Kristo anatuambia wazi wazi kabisa, anaonyesha wazi wazi kabisa baada ya kuwa neno lake lile, takriban majuma matano sasa, kama tunakumbuka, tunasoma Injili ya sura ya 6 ya Injili ya Yohane, anavyoelezea kuhusiana na mafundisho katika si nzuri kabisa kuhusiana na yeye kama chakula cha uzima. Ndio leo ni hitimisho lake linaenda sasa, wanaona neno hili ni gumu. Nikitegemea kwamba pengine labda tungelainisha lainisha, labda Yesu angeongea basi labda pengine jamani, unajua tena basi najua mjanielewa. Hapana, anawaacha waondoke, hapo anawauliza waliobaki, nanyi mnataka kuondoka? Maana nendeni tu, haina sababu. Yaani msifikiri kama tutabembeleza katika hilo, msifikiri kama tutapindisha, neno litabaki hilo hilo kama lilivyoelezwa. Maana Injili itabaki ni ile ile, ni sisi kuipokea. Haidhuru ni ngumu namna gani, haieleweki vipi, basi tujitahidi tuweze kuielewa, tujitahidi tuweze kuipokea, ili tuseme kama Petro kwamba wewe una maneno ya uzima wa milele. Ndugu zangu, moja ya maeneo ambayo yangepaswa kuwa ni kielelezo cha kupokea neno la Mungu, lakini leo hii tunaona yanatupa changamoto sana katika kupokea neno la Mungu ni katika sekta hii ya familia, maisha ya ndoa. Na anaelezea Mtume Paulo vizuri katika somo la pili ni njia ipi ya kufuata. Paulo anaanzaje katika waraka wake ule? Nyenyekeaneni katika kicho cha Kristo. Nyenyekeaneni katika kicho cha Kristo. Yale yanayofuata chini ya mwanamke kumtii mwanamume na mwanamume kumpenda mwanamke, yote yanajengwa katika neno hilo, nyenyekeaneni katika nini? Kicho cha Kristo. Lakini ni nini ambacho leo hii kinafanya maisha ya ndoa, maisha ya familia yanakuwa magumu? Ni kwa sababu gani? Tunafikiri kwamba tunapoelezwa kwamba nyenyekeaneni katika kicho cha Kristo, basi pengine ni kumfanya mmoja mtumwa mwingine mtwana, kufanya mmoja mnyanyasaji mwingine kunyanyaswa. Na tunafikia hali hiyo kwa sababu tunapokea maneno hayo ya utii na upendo katika namna ya kibinadamu, katika namna ya kidunia. Na Kristo anaeleza wazi kabisa namna gani taasisi hii ya kifamilia inapaswa kuwa. Anaonyesha hii tayari ni jumuiya fulani, ni msingi wa jumuiya ya mwanadamu. Tena unapokaa wawili, kuna kajumuiya kishaanza pale. Lazima kuwa na kiongozi anayetoa dira. Kwa sababu kuna kiongozi, basi mwingine ni lazima atii. Na Kristo anasema mume ni kichwa kwenye familia. Maneno haya yabadilishwe, ndugu zangu. Mume atabaki kuwa ni kichwa, baba katika familia ni kichwa. Kwa sababu ni kichwa, ni kiongozi. Wale wanaongoza maana yake ni nini? Watii, wamsikilize. Lakini si kama dunia inavyoongoza. Anasema waziwazi, kama kanisa linavyomtii Kristo. Huo ndio mwelekeo. Mwelekeo si tunavyotaka sisi, tunavyotafsiri sisi, Ukupeleke kuweza kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, si utii, utabaki kuwa ni utumwa. Fumbo la msalaba, ndugu zangu, ni msingi katika imani yetu. Kristo anatuonyesha kwamba katika hali zote na nguvu zote na uwezo wote na kila kilichokuwa nacho, mwishoni ni kusema ndiyo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini bahati mbaya siku hizi tunahadaika, tunatafuta mojawapo katika mielekeo ya kidunia, ya kiulimwengu. Tunaelekezwa nini na wanasaikolojia, wanasosiolojia, wanasiasa na wanasheria na kila kitu. Hiyo tunavyotegemea. Alafu tunadhani kwamba tunaweza kupata suluhisho katika changamoto tunazokutana nazo katika maisha ya familia. Na hii inatoa taratibu namna ambavyo mielekeo inakuwa hata katika namna nyingine ya kijamii. Jamii kama Tanzania tuna viongozi ambao wanaweza kutuongoza. Wanapotuambia maneno fulani baada ya kuyafuata, wengi tunaweza kutokea watu wengine wakaweza kutuelekeza mambo mengine, matokeo yake tunajikuta kwamba tunaanza kugongana. Hii ina maana kwamba kila wanachotuambia na kukifuata na ile kinakuwa kiko sawa sawa. Wakati mwingine wanaweza kukengeuka, wakati mwingine wanaweza kukosea, wakati mwingine wanaweza kutoa namna ambayo pengine itaumiza watu. Ziko namna nzuri za kurekebisha, ni sio kuongea kila mmoja wetu. Jamii ambayo inakuwa kila mtu anapoongea inakuwa ni ya mvurugano, inakuwa ni ya fujo na kufiki mwisho. Maneno mengine, tunaposhindwa kujitengenezea mazingira hayo ya kuwa na hali ya kuweza kusikilizana, kunyenyekeana kuanzia katika ngazi ya familia, ni vigumu kuweza kuona jamii ambayo inakuwa na maelewano na masikilizano hata katika jamii nzima kwa ujumla kama taifa. Na hivyo maneno mengi, maelekezo tutakayopewa, tutaona ni magumu, hakuna maana za kuyafuata. Tutashindwa kuyasikiliza, tutashindwa kuyaona. Wimbo wa Zaburi umesema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Na hiyo ndio njia ya kupitia ili kuweza kulielewa neno la Mungu, ili kuweza kujibu kama alivyosema Yoshua katika somo la kwanza na hata alivyosema Petro katika somo la Injili, kuweza kusema ndiyo kwa Mungu bila kuyumbishwa na mambo ya kidunia. Safari ya imani, ndugu zangu, ni safari ya kiroho. Neno la Mungu linatudai sisi kuwa katika muktadha wa kiroho, na hapo ndipo tutakapoweza kuelewa na kulishika. Lazima tuzame ndani na kuonja wema wa Mungu katika mazingira yote, kuona huruma yake katika mazingira yote, katika mazingira hayo ya kiroho. Yaani mtu ambaye anakuwa katika hali ya kusali daima, mtu ambaye anakuwa katika hali ya kutafakari daima mbele ya Mwenyezi Mungu, anayesoma neno lake daima, anayefanya ukaribu na Mungu kuweza kupata karama, kupata zawadi, kupata hizo neema za kimbingu kwa njia ya masakramenti na njia nyingine mbalimbali. Huyo taratibu ataweza kujiweka katika mazingira, katika uwanda ambao Mungu atakuwa ndani mwake, na humu ndipo tutakapoweza onja na kuelewa maana ya neno la Mungu. Kristo ametuambia katika somo la Injili kwamba ni Roho inayotupa uzima. Maanake lazima tupae, tutoke katika ulimwengu wa kawaida katika ulimwengu wa kiroho. Humu ndipo tunaweza kuelewa, na si katika ubinadamu wetu, katika mwili wetu huu. Maneno ya Kristo ni uzima. Maneno ya Kristo yanatoka mbinguni ili kutuingia sisi na kutupeleka mbinguni. Tuombe katika ibada ya misa takatifu neema ya Mungu. Tuombe huo utayari ili kwamba daima katika maisha yetu tuweze kumwambia Mungu, twende kwa nani? Tunabaki kwako, tunabaki watii na wanyenyekevu katika wewe, kwa kuwa wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Mjibu kama Yoshua kwamba daima tutakutumikia wewe Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiri imani yetu na sadiki kwa Mungu mmoja.
Zangu, tuunganishe sala na maombi yetu tukiwa katika mwaka wa Mtakatifu Yosefu, kumuomba mtakatifu huyu atuombee kwa namna ya pekee, hasa katika hili la kuwa waaminifu na wasikivu kwa neno la Mungu. E Yosefu mwenye heri,
Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliyopenda nayo Bikira Mtakatifu, mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya tunza ya Baba uliyomtunza nayo mtoto Yesu. Tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa umbo lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake. Utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi ya shime yako. Ee mlinzi amini wa jamaa takatifu, uwakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. Ee Baba uliyetupenda mno, utuepushe na kilema chochote cha mwanadamu na upotevu. Ee kinga yetu mwezaji, utusimamie huko mbinguni uliko, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa, na leo hivi ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Tunze daima kila mmoja wetu, tufuate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako kukana utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni makao ya raha milele.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, keti kwa matoleo.
Daima na popote. Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, yeye kwa kuwahurumia wanadamu makosa yao alikubali kuzaliwa na bikira. Yeye akiisha kuteswa msalabani, alituokoa na mauti isiyo na mwisho, na kwa kufufuka katika wafu alitujalia uzima wa milele. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na miti na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya.
Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanawe aletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Na kuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, aliyethamani na wokovu duniani kote, upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Tadei Ruwaichi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ulioita hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushirikishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, jalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani kwa ishara ya kuinamiana.
Utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mambo mawili tukumbushane tu kwenye marekebisho ya misale, kanuni ya misa. Kuna maneno ambayo bado tunazoea sana kama zamani ilivyokuwa tunatamka. Kwanza kwenye utukufu, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliowaridhia, na sio kwa watu wenye mapenzi mema. Bado tumezoea hata kwa kusema wimbo leo hapo, wimbo ule wimbo utukufu ile, wakasema kwa watu wenye mapenzi mema, nikasema hiyo wanajua wenyewe. Siku hizi ni kwa watu aliowaridhia. Na pale kwenye neno lingine ambalo bado linasumbua sana watu, kwa kuwa ndio uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa. Kwa tumezoea kusema zamani peke yako mkuu, si ndio? Sasa ile mkuu inakuwa ni nini? Uliye juu kabisa. Tujizoeshe hilo neno tuweze kulizoea. Pengine kwenye sala ya sadiki, akapaa mbinguni, ameketi, sio amekaa. Neno kukaa lina maana nyingi, moja ni kuketi vile vile. Sasa tutumie neno misa lile kabisa, ameketi kuume wa Baba. Sawa eh? Basi zaidi ya hayo basi, tunatakia Dominika njema, mapumziko mema ya mwisho wa wiki. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba dawa ya rehema yako ituponye kabisa, utukamilishe kwa wema wako na kutuhifadhi hivi hata tuweze kukupendeza katika mambo yote. Tunaomba